Najua kabisa naenda kumkanda goli 5, na nilisema kabisa naenda kumkanda goli 3 akija kiadabu adabu, ila kileta ujinga ujinga kama katumwa hivi tamuongezea 2 kipindi cha pili, kwa hiyo zitakuwa goli 5. Lakini sasa ni matokeo yamekuta na ile wanasema nimefungwa goli 1 na mimi nimelipokea. Mimi najua mechi ya marejeo na kule kwao nakwenda kwa hali hiyo hiyo kwamba tunakwenda kwamba ama zao ama zetu, lazima agenda afe mtu kule, lazima afe yule Nigeria. 5 zile zile ambao nilizungumzia tangia asubuhi, kama nilivyokueleza. Hata kule kwetu tukiwa kwenye kilimo, msimu huu unaweza ukakuta ukapanda mahindi yakawa yameungua ungua usivune, lakini msimu unaofuata yakapunguzia yale ya majonzi ambayo uliyapata kipindi cha nyuma, ukapata ukuta unapata manufaa mengi kweli kweli msimu unaofuata. Kwa haya ni matunda ambayo tumeyavuna leo. Tumefungwa goli 1, tunakubali, tuweze kukataa, lakini tunajipanga sasa ndani ya siku ngapi, na nitakuwa twende mapema kule kwao kama walivyokuja wao. Mimi najua wiki zima wale wa Nigeria wapo hapa kama wenyewe wanavyojiita Rivers. Sasa kama ni Rivers, mimi ninavyojua Rivers ni gari ambayo inarudi nyuma. Sisi kauli yetu tunasema daima mbele nyuma mwiko, wale ni Rivers. Kwa sasa wale nitakuwa sisi twende daima mbele, tusonge mbele. Kwa hiyo nitakuwa twende tukaipige gari yao isiende mbele bali irudi nyuma, kama inavyosemekana kwamba wao wanaitwa Rivers. Kwa hiyo tukawapige wale ili waweze kurudi nyuma, ili twende sisi mbele kimataifa, ili wale wanaotucheka sasa hivi watasema kwamba tumewabeba, mwisho wa siku mechi moja twende tukaonyeshe maajabu kule kwao, tumfumue goli 3. Tukirudi hapa tuwaambie kwamba waliweza kutufunga hapa kibahati mbaya, sasa tumekwenda kwao, zile bahati mbaya mkono mbaya tumezesua, sasa tumeweka bati nyingine. Sasa mnaona tulichowafanya, twende tukawagaragaze mbele ya wazazi wake, baba zake na kaka zake, twende tukawaibishe kama walivyotuaibisha sisi kigoli kimoja. Sasa sisi twende tukawafumue kule goli 3, goli 4, turudi hapa na ushindi. Wakati huo tujiwinde na wiki ya mwananchi. Ila mimi naweza nikasema kwamba naweza nikapeleka upande wa pili tena kwamba ama mambo ya timu imefungwa unaweza kumlaumu fulani, unaweza kumlaumu fulani. Haya mambo tuache migogoro kama hiyo. Unaona bwana, timu tumefungwa wote sisi ni Watanzania na wote sisi wapenda Yanga, wote sisi ni wananchi. Sasa isifikie kipindi tukaanza kulaumiana, ukaanza kumuonyeshea kidole yule yule yule, hapo utakuwa ujengi bali utakuwa unabomoa. Itakuwa tuangalie tumejikwaa wapi, tushikamane, twende kule kwao, twende tukawagaragaze, tupate ushindi, tujiwinde na tarehe 25 ambapo tunaenda kukutana na Simba ngao ya jamii, twende tukachukua lile kombe. Kaa itakuwa kama ufunguo wa kuelekea msimu mpya ligi kuu Tanzania bara. Lakini tukianza tena kulaumiana, tuanze kupigana makofi mateke, tuanze kumlaumiana kama wengine washaanza kumtupia maneno yule yule, tukianza kulaumiana, ndugu yangu, huku Yanga huku ni daima mbele nyuma mwiko, hakunaga kugombana huku. Sisi ni wananchi, ni Watanzania wapenda amani, daima mbele nyuma mwiko. Unaona bana, haina haja ya kugombana ndugu yangu. Kwa haya ni matokeo tu ambayo tumeyapokea. Kama mimi nilivyokueleza, nyumbani nimeacha mabanda kibao, lakini nimekuja Taifa hapa kuja kuisupport Yanga. Kama unavyonionaga mimi Yanga ikiwa uwanja wa Taifa, huwezi kunikalisha kwenye kibanda umiza. Unaona bana, lazima nije ni support Yanga. Sasa tusianze kulaumiana, tukaanza kuchukiana, ukatoka hapo umevimba. Wanasema kwamba hata kama umepata matokeo usifikie kipindi mpaka ukawaza mpaka ukakonda mpaka ukafa. Hii Yanga ipo tangia mwaka 1935 mpaka leo bado ipo, tunashangilia, tunaiacha, wanakuja vijukuu na vijukuu na vijukuu na vijukuu wanaishangilia, wanaiacha Yanga bado ipo. Sasa inavyofikia kipindi wewe unapata matokeo, unaanza kumgombeza mtu mwingine, anarusha mikono, kesho siji sijui nini, unakuwa unamkomoa nani? Na kati hii ni timu ya wananchi. Kwa ina maana wewe unaifuata Yanga, unafuata matokeo hata yote unatakiwa uyafuate. Kwa hiyo yote ambayo yatakayotokea uwanja wa Taifa, yote unatakiwa uyapokee. Lolote itakayotokea, mechi inacheza siku ya pili yake, vaa jezi yako ya Yanga, jitupie, atakaye kuzomea wewe achana naye, kwani kakutisha roba la misumari anakuumiza kichwa kusema itakutoboa misumari, achana naye, nenda kaisupport timu yako. Unaona bwana, hata leo wenyewe ni corona tu, itakuwa tujazane kwa wingi kweli kweli kama ile wiki ya mwananchi, ndugu yangu. Kwa ni corona tu imezuia zuia, kama unaona tumekaa kule nje, watu tumevumilia vumilia, tumeshindwa kukaa majumbani mwetu, tumekuja tumekaa nje, tunasikilizia matokeo pale nje. Matokeo kama tumeyapata, okay, tunayapokea, tunarudi zetu nyumbani. Kama mimi sasa hivi narudi zangu nyumbani, nimeyapokea kwa mikono miwili, siwezi tena kukata tamaa nisema nimetoka zangu majoe nimeenda kule, bora tena ningeangalia mpira kwenye kibanda umiza, Yanga yenyewe imefungwa, mimi siendi tena uwanjani. Wewe sasa utakuwa sio mpenda timu. Mpenda timu ndugu yangu anakufa na timu. Unaona bwana? Kwa hiyo inatakiwa tuendelee kuipambania, kwa sababu uliona wewe mwenyewe tulipokuwa tumejaza uwanja wa Taifa hapa, uwanja mlifurika mpaka hata viongozi ambao wanaendelea kuwasajili hawa wachezaji wanapata morali, anajua Mashabiki wetu wapo. Wewe unafikiri hakuna mtu ambaye haumii? Hata viongozi wenyewe wanaumia. Ingawa tunasemaga viongozi haumii, yeye ilikuwa ni maneno tu ya ushabiki. Unajua tena ushabiki lazima uonge nini. Hata viongozi wenyewe wanaumia kwa sababu wangekuwa waumii, wasingekuwa labda msimu ambao tumekosa ubingwa, wale wachezaji wakiwaacha, wasingekuwa inafikia kipindi basi wale wachezaji wanawaacha afu wanachukua wengine, basi wangekuwa na waacha wale afu wanabakia wachezaji wale wale. Lakini unaona wanajitahidi, wanaleta wachezaji juu wachezaji, tena wachezaji kweli kweli, sio wachezaji wa kuokota, ni wachezaji kweli kweli, bali tu anakuwa ni matokeo. Kwa hiyo tuwape muda. Hata kule Nigeria akienda kutokea matokeo ambayo hata kama tumetolewa, tusilaumu tena tukaanza kuonyeshana vidole ukasema mimi uwanja taifa basi sijui na nini. Tuje uwanjani ndugu yangu, tusikate tamaa, daima mbele nyuma mwiko. Unaona bwana?
Nashukuru.
Eh bwana, poa, haina noma.